Watu wawili wamepoteza maisha katika ajali ya kuanguka jumba la Beit el Ajaib maeneo ya Forodhani mjini Unguja, ambapo wengine wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya ziara pamoja na kuwajulia hali majeruhi waliolazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambao wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Katika ziara yake hiyo, Dr. Mwinyi pia amepata fursa ya kuwajulia hali wagonjwa wengine mbalimbali waliolazwa hospitalini hapo, sambamba na kutoa salamu za pole kutoka serikalini kwa waliopoteza ndugu zao katika ajali hiyo ya kuporomoka kwa jumba hilo. Rais Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ipo pamoja na ndugu na jamaa wote waliopata msiba huo, pamoja na kuwataka wawe na moyo wa subra kwa kipindi hiki, huku akiombea marehemu kwa Mwenyezi Mungu walazwe mahali pema peponi.
Madaktari na wauguzi, kwa kweli nimewaona wale waliopata ajali wameshughulikiwa vizuri. Nawapongeza sana wafanyakazi wa hospitali kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini la pili, nimepata nafasi vile vile ya kutizama wagonjwa wengine na nimesikiliza changamoto zao, hususan upande wa wodi ya sukari, wagonjwa wa sukari na wodi ya waliovunjika. Kwa kweli kuna upungufu wa vifaa ambavyo nimeshaitolea maelekezo viweze kupatikana na wafanyiwe operation wote ndani ya wiki moja itakayokuja. Kwa hivyo, kwa mara nyingine tena niwape pole sana wale wote waliopata ajali hii ya kuanguka kwa jengo na wale ndugu waliopoteza wapendwa wao, na wapa pole sana. Mwenyezi Mungu atawapa subira inshallah, na wagonjwa wetu wapate afua haraka iwezekanavyo.
Ameitaka mamlaka Mji Mkongwe, shirika la nyumba na wakfu na mali ya amana kufanya uhakiki wa majengo yote ambayo hayako salama ili yaweze kufanyiwa ukarabati na serikali.
Kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vifanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba matukio kama haya tunayadhibiti. Majengo yote ambayo sasa hivi yanaonekana yana athari moja au nyingine yafungwe na hatua za haraka za kutengeneza zifanyike. Ni matumaini yangu kwamba hayo yote yatafanyika na inshallah baada ya hapo tutaepuka matatizo kama haya.
Pamoja na ziara hiyo ya Rais Mwinyi, pia makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amekwenda kuwatembelea majeruhi waliookolewa katika ajali hiyo pamoja na kuwapa pole waliopona katika ajali hiyo, huku akiwaombea kwa Mwenyezi Mungu apone haraka na kuendelea na harakati zao za maisha.
Majeruhi waliotokana na kuanguka kwa jumba la Beit El Ajaib jana. Kwa maelezo niliyopata, walioathirika ni watu sita. Wawili Mwenyezi Mungu kawahitaji na wametangulia mbele ya haki, na serikali inabeba mzigo wote kwa mazishi yake na ubani vile vile. Wawili wako taabani, hali yao wako ICU, tumewaona, lakini hali inaenda vizuri na ridhisha. Wawili hawajambo, wako katika wodi za kawaida hizi, nao vile vile tumewapitia. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana madaktari pamoja na wauguzi na wafanyakazi wote kwa jinsi walivyowashughulikia wagonjwa hawa.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Awadhi Juma Haji amesema jeshi la polisi litafanya uchunguzi wa kina juu ya ajali hiyo, huku akisema kuwa ikibainika uzembe uliojitokeza katika ajali hiyo, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wahusika.
Katika tukio hilo la kuporomoka kwa jengo ambalo limetokea tarehe ya jana, hadi sasa tuna majeruhi wanne ambao walishaokolewa, lakini pia tunavyo vifo viwili, na katika vifo hivyo ni pamoja na Burhani Ali Gono, kama sijakosea jina lake, pamoja na Mpande Haji Makame ambao walipatikana katika zoezi hilo la uokoaji na ambao walikuwa wamefukiwa na vifusi. Kwa hiyo mimi napenda tu kuthibitisha ni kweli kwamba tuna vifo vya watu wawili hadi muda huu na zoezi bado linaendelea la uokoaji. Kwa sababu hata hao tuliowapata walikuwa wamefukiwa kabisa kwenye kifusi. Kwa hiyo tunadhani kama kutakuwa na wengine inawezekana kupatikana, kama hakuna ya. Kwa hiyo hizo ni tunadhania, kwa sababu kwenye jambo hilo kulikuwa na mafundi wakiendelea na shughuli za ukarabati. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine walishindwa kujiokoa wakafukiwa na kifusi. Kwa hiyo zoezi hilo litapokuwa limekamilika, tunaweza tukawa na tathmini halisi ya idadi ya vifo. Ya kwa sasa hivi nguvu kubwa tulizielekeza katika zoezi hili tunalolifanya la kuokoa na kuweka mambo sawa pale kwenye eneo la tukio, na baada ya hapo tutajikita sasa kwenye uchunguzi wa kina.
Katika ajali hiyo watu wawili wamepoteza maisha na tayari wameshakabidhiwa kwa jamaa zao kwa ajili ya mazishi.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ni ziara aliyofanya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika hospitali hii kuu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuja kusikiliza hali za majeruhi ambao waliookolewa jana katika ajali iliyotokea pale katika jumba lile la Beit Ajaib maeneo ya Forodhani mjini Unguja. Na Rais wa Zanzibar ameridhika na hali ambayo imeendelea hapa hospitalini, lakini pia ametoa pole kwa wale ambao ndugu waliofiwa na jamaa zao. Watu wawili wamepoteza maisha katika ajali ile na wote wamezikwa katika vijiji, mmoja kazikwa katika kijijini kwao maeneo ya Ungwini, lakini mwingine ameondoshwa hapa katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kuzikwa katika makaburi ya Mwanamfereko. Tumwombe Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amin, amin, amin. Lakini pia katika ziara hii amepata wasaa wa kuja makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, na pia amekuja kukagua wale majeruhi na kutoa pole na rambirambi kwa wafiwa.
Sogea kidogo. Wale Daktari, asante.
Nikiripoti kutoka katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, mimi ni Yasin Mkubwa El Bahsan, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.